Tuwaambie wajue kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee, na huu ndio ushahidi, na ndivyo inavyotakiwa hata wakati Muislamu au Waislamu wanapokuwa wanaeleza ujumbe wao, lazima waweze kuthibitisha kwa kutoa ushahidi wa kisawasawa. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, huu ni ushahidi tosha. Kisha tumkusudie Mwenyezi Mungu peke yake, tusije tukaweka waola wengine au viola vingine kati hapo, ili iwe ni kama wasila, eti tunaingia kwao kisha tunaenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndio wale ukaona wenzetu wanasema tunaomba hayo yote kwa jina au kupitia kwa hii, haipo kabisa. Ndio ukaona kitabu kimekuwa wazi kwa kumwabudu, kwa kumuomba
Kumtegemea.
na pia kumtegemea. Wa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitegemee yeyote, usitegemee kiumbe chochote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake ambaye aweza kukupa lile ambalo amekusudia. Na lao ulimwengu utajikusanya ili kukunufaisha au kukufaidisha bila idhini yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani. And the same vile vile, ikiwa ulimwengu utajikusanyika kwa ajili ya kukuletea madhara, lakini Mwenyezi Mungu hajaridhika na jambo hilo, Mwenyezi Mungu hajalikubali, huwezi ukapata madhara. Na ndio ukaona kwamba hii ndio itikadi yetu sisi Waislamu. Ndio ukaona baadhi ya watu wanasema wale wanasiasa wana itikadi kali. Naam, tuna itikadi kali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah ndiye muendesha kila kitu, ndiye msimamia kila kitu, na hakuna jambo linaweza kupelekwa ila kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili lazima tulishike kisawasawa, na Mwenyezi Mungu atujalie tufe hali ya kuwa sisi ni Waislamu, na si Waislamu tu, ni watu walioamini kisawasawa, wakamwamini Allah, wakaamini Mtume, wakaamini kitabu, wakaamini malaika, na kuamini kwamba kifo na uhai vyote vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala havisababishi na yeyote isipokuwa Allah.
Amin. Amin.
Na ndio sababu utaona kwa wale ambao wamekita katika Uislamu wao, katika dini yao, katika imani yao, kila wanapofikwa na msiba huwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na hakika tutarudi kwake.
Wa inna ilaihi.